Tuendelee mchungaji, pale ulipokuwa umeishia, ili tumalizie ushuhuda wetu, tumshukuru Mungu.
Ndiyo mtumishi. Basi Mungu, nilipokuwa nikiomba Mungu kujenga, nimejenga ukuta wa tope. Kama unavyojua mvua zikinyesha unaweza ukaanguka.
Ndio.
Kaendelea kuomba Mungu, Mungu akanitokea akasema kwamba ninaomba kaa madhabahuni fundisha watu wangu. Sasa naoambiwa kama madhabahuni fundisha watu wangu, Jumatano waji, Ijumaa waji, ni wa Jumapili Jumapili. Lakini naambiwa kaa madhabahuni fundisha watu wangu. Nikatumia maandiko vibaya. Nilikuwa nadhani yako vizuri, kumbe nilikuwa natumia vibaya. Kaambia Mungu umesema asiyetunza wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Sasa mimi kama nitaiacha familia yangu sitafutie chakula na wakufundisha sinao, nitafanyaje? Kichwa kuja kutokea, Mungu akaendelea kusema kaa ufundishe watu wangu. Ile Mungu ameendelea kusema kaa ufundishe watu wangu, mimi niliendelea kufanya kazi, sikukaa. Kichwa kuja kutokea ni nini? Mtoto wangu wa pili, tukiwa tumekaa, anatema mate tu kidogo, anatema mate kidogo, anatema mate. Kichwa kuja kutokea ni nini? Nikamwita mwanangu, kuna nini kila wakati unatema mate? Akasema baba, waga ninaona nakula nyasi. Kikanishangaza. Tunakula nyasi eh. Mtu unayemwona anakulisha nyasi unamuona hamna. Ikawa ni wiki moja anakula nyasi na anatema kwa ushuhuda, kwa kila hicho nishuhudia naonaga anakula nyasi. Iwe ni ndani anatema. Hiyo ikapita. Nikaendelea kufanya kazi. Mungu ameniambia nikae nifundishe watu. Kichwa kuja kutokea siku inaendelea, nilikuwa na ufugaji pale nyumbani. Wale mifugo wangu wakaingiliwa fisi. Akawa ameingia mle, kijana wangu akamwahi ile fisi. Akaniambia mchungaji, mchungaji, fisi akawa ameingia kwenye banda la mifugo. Nikamwambia vipi, hajazuru? Akasema ngoja tumlike. Ile tunamlika, mifugo wote wako salama. Tukasema hii ndio nini? Basi nikasema ashukuriwe Mungu. Baada ya pale tukarudi kulala. Kesho yake tena fisi akaingia kwenye mifugo. Yule kijana akaniambia mchungaji, inabidi hili tuombe Mungu. Ilibidi hapa hapo ni tii, tukaenda madhabahuni. Tukaanza kumuomba Mungu, kumuuliza. Kwanza tukamuuliza kuhusu habari ya jengo, mvua zinanyesha. Tukamuuliza Mungu habari ya mtoto wangu anakula nyasi. Tukamuuliza Mungu mifugo wangu mbona anavamiwa fisi lakini hawaliwi? Na fisi akiingia kwenye banda lazima ale. Sasa hajaua hata mfugo wangu mmoja. Tukamuuliza Mungu. Tukaanza maombi. Tukawa watatu, mimi na mama mchungaji na huyo kijana. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Mungu akashuka kwa sauti. Akasema hayo yote unayoyaona wewe ndio umeyasababisha. Ina maana mimi mtumishi nimesababisha. Nikamwambia Mungu kwa sababu gani? Akasema umekosa utii. Nimekwambia ukae ufundishe watu wangu, umekataa. Na kwa mtoto wako anayekula nyasi alishachukuliwa. Hapo mtoto yupo umbo. Lakini nafsi yake ilishachukuliwa ikawekwa nafsi ya mnyama anayekula nyasi. Kwa hiyo hapo ulipo sasa unatakiwa wewe ndio umesababisha hata mifugo yako kuingiliwa fisi. Mimi niliruhusu ili hayo yote yatokee nipate kukufundisha, labda utanisogelea. Sasa umesababisha. Nikamwambia Mungu niko tayari kukaa kufundisha. Nikamwambia Mungu nipe ishara nyingine. Mungu akaniambia unataka ishara gani? Kwa sauti tunazungumza. Unataka ishara gani? Nikamwambia viwete watembee. Akaniambia mbona hiyo unayo? Nikamwambia Mungu wenye ukoma watakasike. Akasema mbona hiyo unayo? Nikamwambia Mungu nataka wafu wafufuliwe. Akaniambia mbona unayo? Hasa nikamwambia Mungu sasa nataka madhihirisho. Mungu akaniambia nataka nifanye maajabu hapa. Nikamwambia Mungu yafanye maajabu gani yaelewe? Akasema hii nyumba hautaweza kuipaua wewe. Nataka mimi niipaue. Ndio nikasema lipo hema tumelijenga la muda, lakini kule juu limepauliwa. Ina maana kwamba hilo hema Mungu akasema nalipaua. Sasa ile kwamba nalipaua, akaniambia nendo kamwambie fulani, yani mtu asiye kanisani kwangu, yuko kwenye kanisa jingine ambalo sio la KLPT, ni kanisa jingine la AGT. Lakini ameniambia vile, nikamwambia Mungu hata nielewa. Mungu akasema napoongea na wewe hivi na yeye nazungumza naye. Baada ya pale nikamwambia Mungu Nakushukuru kwa sababu umesema na mimi, na mimi kesho ninaenda. Tulianza maombi saa 8, saa 7, hapo saa 11 kuna pambazuka. Tulienda tu kunawa uso na kujiandaa kwenda kwa yule mtumishi wa Mungu. Tena yule mtumishi wa Mungu kule ni mzee wa kanisa. Kisha kuja kutokea ni nini? Ila tunanawa uso kidogo, yule mtu akaja. Tulikuwa Mungu ametuambia, nikamwambia apaue. Sasa alipokuja asubuhi akatusalimia. Baada ya kutusalimia akasema hivi, mchungaji, naomba hilo kanisa nilipaue. Nikamuuliza, nani kakwambia? Akasema Mungu amesema na mimi usiku wa leo. Nikamwambia sasa nenda kaombe tena Mungu, tusije baadaye ukanilaumu. Akasema mchungaji, Mungu amenisumbua usiku wa leo, sijalala. Kumbe Mungu akati anasema na sisi, na Mungu anasema na yule ndugu. Basi tukamwambia mtumishi, hila hapo lipaue, na unaliona la tofali za matope likianguka utaanza kujenga ukuta. Akasema mchungaji, ngoja nikalete mafundi. Akaondoka kaenda kuleta mafundi. Alipoleta mafundi akapiga tathmini yote. Baada ya kupiga tathmini yote, kilichokuja kutokea ni nini? Yule mtu akaenda kumshirikisha mchungaji wake. Alikuwa mzee wa kanisa, mtu mkubwa pale kanisani. Akaenda kumshirikisha mchungaji wake. Mchungaji wake akamwambia hivi, huyo sio Mungu. Kwa nini hapa kanisa tuna mahitaji mengi? Hili kanisa humu ndani halijapigwa plasta, fulani halijavutwa. Kwa nini Mungu, kama ni Mungu, kwa nini aseme ukafanye kazi nje na kanisa lako? Ndio yale kumsikiliza Mungu, hata mtu anaanza kuzuia. Yule baba akaenda kwa mke wake kumwambia kwamba mama, nimeambiwa na Mungu nikapaue ile kanisa la yule mtumishi. Mke wake na yeye akasema, wewe inawezekana kabisa. Mbona pale kanisa tuna mahitaji mengi, hebu muuli hivi kweli kabisa. Yule mama wa yule bwana akaenda kwa mchungaji akamwambia, ikabidi wamzuie yule ndugu kupaua kanisa. Nilikaa wiki moja simuoni kupaua, na mimi sikumfuatilia. Kumbe Mungu akaanza kumtokea kwenye maono ilivyokuwa ananishuhudia. Akamtokea Mungu katika usingizi, akamwambia, unaona watu wawili hawa? Akasema yeye nawaona. Mmoja akadondoka chini, akafa. Akamwambia, na wewe usipokubali kwenda kufanya kazi yangu utakuwa kama huyu. Siku ya kwanza, siku ya mwisho Jumapili yuko kanisani, wanaimba nyimbo za kuabudu anavyosema kanisani. Kakaja tena kamaono, kanamwambia usipende kupoa nyumba yangu, utakuwa kama yule mtu uliyemuona. Aliikatisha ibada, akaenda kuchukua bajaji, akanoa mabati yote, mbao zote, misumari yote, akaleta kula alikosemeshwa na Mungu. Ile mimi nazungurudi kwa mzunguko wangu, akakuta bati zimo kanisani. Mungu amesema nataka nifanye maajabu kupitia ile sauti ya yule mlevi aliyeniita akaniambia hauna imani, jenga kanisa. Nikasema sina uwezo, akasema jenga kanisa. Kichwa kuja kutokea, akapaua, akamaliza. Alipomaliza mchungaji wake alikuwa adui, akaonekana yule mshirika hana utii mbele za mchungaji wake. Na alipokosa utii akaambiwa lile kanisa halina Mungu. Mungu gani wa kuchukua mshirika wa kanisa jingine apaue kanisa jingine? Mimi nikamuuliza Mungu, huyu mtu sasa umemfanyia haya, unamwahidi nini? Unaniambia nimuombee mahitaji gani? Mungu akaniambia, kwa kuwa ametii sauti yangu, muite uje umwambie ambayo Mungu anatarajia kumpa. Nilipomuita, kwa kuwa ametishwa kwamba lile kanisa kabisa umemkosea Mungu, wala Mungu yuko pamoja na yeye, yule mtu alikataa kuja. Kile nikimuita aje kuja kumuombea. Baadaye Mungu akaniambia muite kuleta mahubiri. Nikamuita akaja. Alipokuja nikamwambia hivi, sasa fundisha somo la maono, kwa sababu ulionyeshwa maono na Mungu. Sasa tufundishe na sisi tupate kuelewa kumsikiliza Mungu anaposema na sisi. Akafundisha. Alipomaliza nikamwambia Mungu ameniambia hivi, hauna nyumba ya kuishi, Mungu atakupa nyumba. Nikamwambia hauna, biashara yako itaongezeka. Nikamwambia Mungu alivyosema utakuwa na vyombo vya moto. Mungu alivyoniambia vitu vitatu: biashara iongezeke, nyumba apate na vyombo vya moto, ina maana kausafiri aendeshe. Tukamaliza tukaomba naye, nikaendelea kumwomba Mungu.
Siku zimeendelea, alikuwa na ofisi moja. Kilichokuja tokea akafungua ofisi ya pili, duka la pili. Siku zinaendelea, akanunua pikipiki. Siku zinaendelea, akanunua gari. Yuko na nyumba za kupanga, akanunua gari. Siku zinaendelea, mwaka kama watatu, akanunua uwanja na kujenga. Akanunua uwanja na kujenga. Kwa hiyo ninavyoongea hivi ushuhuda huu, naomba unayenisikiliza uliye karibu na uliyeko mbali sana, Mungu anaposema na wewe katika hofu, katika roho na katika ulimwengu wa roho, unatakiwa usiingize mashaka wala hofu. Na pia unaposikia sauti ya Mungu upate kuitii. Mimi nilipitia misukosuko mingi katika huduma, ndio maana hata sasa nahitaji sana tufarijiane kwa ushuhuda huu, na si kufarijiana katika ushuhuda huu, kupitia ushuhuda huu upate kusimama tena mahali ambapo ulikuwa unaelekea kukata tamaa na kuona kana kwamba Mungu amekuacha. Inawezekana unafanya biashara zingine kustahili kuzifanya, lakini kwa ajili ya shida unazifanya, lakini bado Mungu yuko pamoja na wewe ambaye aliyesema na wewe ukaanze kazi. Mpaka sasa ninamuona Mungu anafanya kazi, na yule ndugu mpaka sasa yuko vizuri, na ninavyoongea ni mchungaji.
Amen.
Mungu amemthibitishia huduma, sasa anachunga kundi ndani ya miaka 3 anamtumikia Mungu.
Amen.
Kwa hiyo kwa ushuhuda huo ninaomba mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, uliyeko mbali na uliyeko karibu, uendelee kujifunza zaidi, na kwa kuwa ushuhuda huu ambao mpaka sasa nikaeleza kwamba nahitaji huduma hii ambayo Mungu ameniita ipanuke zaidi, iwafikie na wengine, ili kwamba tupate kutiana moyo. Nahitaji kupata sinema kama nilivyosema, ili watu ambao wa kijamii, lakini sio hivyo tu, nahitaji zaidi kuwa kwenye mtandao ili kwamba tupate kutiana moyo kwa maneno ya Mungu kupitia wito tulioitwa. Mungu awabariki sana msikilizaji ambaye unanisikiliza.
Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ushuhuda huu ambao ameutoa. Mimi nitasoma kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo.
Amina.
Sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Amina.
Neno la Mungu linasema, na kuagiza mbele za Mungu.
Amina.
Na mbele za Kristo Yesu.
Amina.
Atakaye wahukumu walio hai na waliokufa.
Amina.
Kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote. Vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Imefika wakati Yesu Kristo anapofunuliwa kwa watu, wanakataa ule ufunuo kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo watu wanaokubali na kutii sauti ile ya kufunuliwa kwake, akiwatuma watu wapate kwenda kumtumikia. Na wakati mwingine anaweka sauti kwenye eneo ambalo kwa hali ya kibinadamu hata watumishi Wanaosimama katika hali ya kimwili wanasimama na kuwa kikwazo na kukatisha tamaa ili mtu asiweze kutenda na kusikia ile sauti ya Bwana. Nikutie moyo wewe mtumishi wa Mungu ambaye unapita katika wakati mgumu, ushuhuda huu ukawe ni ukakuimarishe kwenye huduma yako, ukuimarishe kwenye mapito unayoyapita.
Amin.
Wenda unabezwa, na wakati mwingine hata dini huwa zinatutenga. Ni kwa sababu tumeenda kinyume na dini au na katiba ya dini, ni kwa sababu tu tumesikia sauti ya Bwana ili tuweze kutenda. Kwa hiyo anasema uwe tayari wakati unaokufaa na usiokufaa, maana ilikuwa ni wakati ambao Paulo anamkabidhi Timotheo kazi ya mhubiri wa Injili. Kwa hiyo aliona ugumu, maana Timotheo alifikiria kwa namna ya kibinadamu kama ambavyo wanadamu siku hizi wanafikiria.
Amin.
Wanavyozani wanadamu kwamba kwa kibinadamu, kwa akili yake na upeo wake, wenda na elimu amesoma, lakini anakuja kuingiza elimu yake kwenye eneo ambalo Mungu analishughulikia, maana Mungu wetu ni roho. Kwa hiyo ufunuo unapokuja unakuja kwa jinsi ya roho. Wewe ukiupokea kwa jinsi ya mwili, nataka nikwambie itafika wakati utaukataa ufunuo wa Mungu. Utakataa sauti ya Mungu, hautaisikia. Watu wengi hawajasikia sauti ya Mungu. Nikusii, hebu sikia sauti ya Mungu. Sikia sauti ya Mungu na uwe tayari. Kwa hiyo amesema tuwe tayari katika kuhubiri huku, amesema tufundishe, amesema tukemee, amesema tuonye kwa uvumilivu. Usiache kuwaonya watu kwa habari ya dhambi. Usiache kuwafundisha watu kumjua Mungu na kujua safari yao ya wokovu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana mtazamaji wa Boanerge TV.
Amin.
Tunasema asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana.
Amina. Bariki sana.
Nadhani mmesikia mtumishi huyu anatumika katika kanisa la KLPT. Ana miaka 8 sasa na huduma yake bado haijafanikiwa kulingana na mazingira, haijafika kile kiwango cha kiu yake anachotamani iwe.
Amina.
Anatamani awezeshwe vyombo, awe na speaker nzuri, awe na mixer nzuri, ili apate kuhubiri Injili, watu wapate kufikiwa na Injili.
Amina.
Wewe mtu wa Mungu ambaye umepewa nafasi na Mungu, Mungu amekubariki kwa namna yoyote, unaweza ukamtafuta mtumishi wa Mungu ili uweze kuweka mkono wako kidogo ili kazi ya Bwana ipate kwenda, na utakuwa umetenda jambo la maana sana. Utakuwa umetenda jambo la maana sana. Lakini pia ametamani kuwa na projector. Projector ambayo ataweza kuonesha sinema, ahubiri kwa watu kwa mifano. Ametamani awe nayo hiyo, lakini kuna watu wenye nafasi pengine wameziweka tu kwenye store, wamezitunza tu, hazitumiki. Unaweza ukawa nayo ukasema, mtumishi wa Mungu, mimi ninayo, nitakuletea hapo ulipo, nitakutumia kama parcel, ukaituma na mtumishi wa Mungu akaitumia kwa ajili ya kufundisha kwa mifano, watu waone kile kitu ambacho anakifundisha. Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Mungu, hebu watajie namba zako zile mbili tena, ili wapate kuzisikia, na ikiwepo mtu ambaye ana hofu ya Mungu, anayempenda Mungu na anapenda kazi ya Bwana, anaweza kukusupport.
Amina. Napenda kutaja namba yangu, msikilizaji, ni kwamba namba yangu ni 06 20 89 94 77. Nairudia tena 06 20 89 94 77. Hiyo ni Halotel. Lakini Voda ni 07 59 19 alafu 10 69. Nairudia tena Voda 07 59 19 10 69. Mchungaji Shadraka Mshandete, kanisa la KLPT Shinyanga, Didia Ruhumbo. Mungu awabariki sana wasikilizaji.
Amen. Basi tuonane tena kwa wakati mwingine, majira mengine ambayo Bwana atakuwa ametubariki. Kipindi chetu kinaitwa Nguvu ya Msalaba katika chaneli yetu pendwa ya Boanerge TV. Mungu akubariki sana. Mchungaji, karibu sana uombe baraka kwa watu ambao wanakutazama na wanakusikia wakati huu na majira haya.
Amina.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Amen.
Basi nataka nikaombe na wewe msikilizaji uliyeko karibu na uliyeko mbali.
Naamini umesikia ushuhuda, umesikia neno la Mungu, na nami nataka nikamwite Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa muda huu na sai Bwana.